Kwanza niwapongeze kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa wazee wa baraza la ardhi katika halmashauri mnaotoka kwa siku ya leo, kwa maana ya Ubungo na Kigamboni. Uteuzi wenu katika wazee wote, maana yake mmeaminiwa. Mmeaminiwa kwamba mnastahili, na hiki ni kipimo tosha cha mwenyekiti wenu wa baraza la wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kunithibitishia wenyekiti wake kwamba ametupa wazee sahihi, na yeye yuko hapa kuwashuhudia wazee mkiapa, na maana yake ni safu nzuri ya uongozi, na wote mmechaguliwa kwa kutokana na rekodi zenu katika jamii. Huwezi tu ukateuliwa. Wazee wako wengi, wako wengi, lakini unasema bwana, katika hawa tukimpa mwenyekiti wa baraza hawa mambo yataenda. Kwa hiyo mmepewa dhamana kubwa, dhamana ya hukumu. Ushauri wenu ni muhimu sana katika utatuzi wa migogoro ya ardhi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wazee ni muhimu sana kwa busara. Kwa hiyo mnakwenda pale, zipo sheria. Lakini niwaambie tu, mimi nimefanya ziara ya kusikiliza kero za wananchi katika mkoa wa Dar es Salaam. Nililisema hili siku ya mahakama, nimeliona, nimefanya research ya kutosha katika kusikiliza kero za wananchi katika majimbo yote 10. Nilipata kuwasikiliza wananchi mmoja mmoja anayekuja kwangu mbele ya mkutano wakiwa 927. Lakini kuna mwananchi anasimama kwa uwakilishi wa wananchi 400, 200, kule tunajua uvamizi wa ardhi na nini Kigamboni huko. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba niliwasikiliza wananchi kwa maelfu, lakini asilimia kubwa ya matatizo niliyowasikiliza kwa uzito wake na kwa asilimia kubwa ni la ardhi, migogoro ya ardhi. Kilichofuata ni mirathi, na kingine migogoro ya ardhi, mirathi, mambo ya ndoa na mambo mengine madogo madogo ya mtambuka. Sasa nilichokiona kule kwenye mabaraza ya ardhi ya kata, kila anayekuja ni kwamba baraza la ardhi la kata halijanitendea haki, ambao mabaraza haya ndio yanaleta kwenu nyinyi kwenye wilaya kule, mkaangalie, kwa sababu malalamiko ya wananchi ni kwamba katika utoaji haki wale wasiokuwa na chochote, baadhi ya maeneo, sio yote, wanakosa haki, na wanaikosa haki kwa sababu wazee wale wanaoshauri au wajumbe wa baraza lile la kata yake husika wanakuwa na upendeleo au rushwa. Mathalan, tuna mgogoro wa ardhi, mnatakiwa kututoa sisi wajumbe tukakague. Mtu anaambiwa mchango 50,000 wa kwenda site, akitoa mmoja, yule asiyetoa hukumu sio kwake. Nimeyaona. Yaani wewe tumekwambia lete hela mchango, Halafu useme labda mimi sina uwezo, basi yule aliyetoa mchango ana uhakika wa asilimia kubwa kupewa haki. Hili si sahihi. Kwa hiyo nyie sasa mnaenda, leo nimewapisha, mnaenda kuwa juu ya wale ambako kule ndo mabaraza yale yana shida. Nimeagiza wakurugenzi wayaimarishe yale mabaraza, wayawezeshe yafanye kazi vizuri, yako chini ya wakurugenzi. Lakini haya mabaraza yako katika mfumo wa kimahakama. Ukitoka pale kata unakuja kwenu, ukitoka pale ni mahakama kuu, si ndio? Ndio maana hata akifanya vibaya, mimi naelewa sheria, siwezi kukuja kukurupuka nikamwambia nimeyafuta yote, sina mamlaka hayo. Lakini wenye mabaraza yao ni wakurugenzi wa halmashauri manispaa zetu. Yanakutana wapi? Vitendea kazi ni vipi? Wakati mwingine yanachelewa kufanya kwa sababu hayana uwezo kutoa maamuzi na kuchelewesha maamuzi, pia kutokutenda haki. Kwa hiyo nyie ni ngazi ya wilaya, na nasema haya ili mjue kule mnakwenda kupokea hukumu za aina gani, na nyinyi mtoe nafasi ya kweli kuwa mahakama ya rufaa kwao, kwa sababu kule chini hali sio nzuri kabisa. Tumieni busara na hekima lolote mtakaloletewa kutoka katika kata mlitendee haki. Awe nacho hana, tendeni haki. Na mjiulize, kwa nini rufaa hii imekuja kwenu? Baraza hili limetenda haki? Jiridhisheni, maana baada ya nyinyi kesi inaendelea kuwa na gharama kubwa kwa wanyonge, watu wasio na uwezo kwenda mahakama kuu inakuwa. Tumieni sheria na busara, na ndo uzee wenyewe. Sasa nimetanguliza hadithi pale, ndo mnapoingia. Muelewe kwamba mkuu wa mkoa ametueleza hali ya mabaraza yalivyo ya kata. Sisi ndo mahakama ya rufaa yao, tukafanye kazi vizuri. Wakati mwingine usikilizaji sisi wa kero sio wa kimahakama, tunafanya jitihada ya kuwasaidia watu wasifike kwenye sheria, wakati haki tunaijua kabisa. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia tunaenda baraza la kata anaona ni kitu kikubwa na anasema basi mimi siwezi tena. Kwa hiyo tunaposikiliza kero, tunataka hao wananchi wasifike katika baraza la kata, tumalize zile changamoto. Kwa hiyo na nyie ningependa sana mkitoa hukumu zisiwe na matatizo, zenye kuleta suluhu na kumaliza migogoro ya ardhi.
Uwepo wangu ni kuhakikisha kwamba nyinyi mlioapishwa leo ni watu sahihi na watu makini. Nini maana yake? Siwezi kujisemea mwenyewe, lakini mkuu wa mkoa anajua kwamba Matimbwa ni mtu sahihi na mtu makini. Sasa mkifanya vinginevyo, maana yake kwamba mmeonyesha sura ambayo sio anayojua mkuu wa mkoa kwa Matimbwa. Sasa niwaombe ndugu zangu, wazee wenzangu, chonde, uzee ni dawa. Tumekuwepo kutibu ugonjwa huu wa migogoro ya ardhi. Bahati nzuri na mimi ni mjumbe kwenye Baraza la Nyumba na Ardhi katika wilaya ya Ilala. Kwa hiyo nafahamu kwamba nini tunatakiwa kufanya. Hii kazi ni kazi nzito, kazi inahitaji uaminifu, uadilifu na pia kuepuka vishawishi vya aina yoyote. Mkienda mkisoma kanuni zile, mtaona kwamba nini tunapaswa kuwa.
Tusiwe karibu na wadaawa. Kule mahakamani tunaita wadaawa, maana yake ni wale wenye kesi zao. Na ukiona kwamba kesi inakuhusu na yule mtu unamfahamu, unamwambia mheshimiwa mwenyekiti, mimi naomba nijitoe kwenye shauri hili kwa sababu ndugu Amos Makalla ni mpwa wangu. Sasa nisije nika kuwa chanzo cha kutokutenda haki. Inaruhusiwa, kwa sababu kesho na kesho kutwa isije ikawa imekuwa ni sehemu tunaita ground of appeal, kwamba mimi nisingeshindwa hii kwa sababu mjumbe yule ana uhusiano na mwenzangu nilikuwa nagombana naye na yeye hakutaka kujitoa kwenye hili. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nafasi nzito, nafasi ya uaminifu na uadilifu. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, wazee tuko wengi Dar es Salaam, lakini mmepita kwenye chujio, mmechujwa mpaka mkapatikana nyinyi. Kwa hiyo itendeeni haki nafasi mliopewa, na pia kitendeeni haki kiapo mlichokula. Kila mmoja ameshika imani anayoiamini pale, akiaminisha kwamba atatenda haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kule tukifika pa wadau wakija, tunawaapisha kabla kutoa ushahidi wao. Sasa tutendee haki viapo vyetu na tuwe kweli sisi ni mabalozi wa wazee wengine katika kuaminiwa kwetu.
Abdalla Omari, natokea Ubungo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Rasi, msajili pamoja na wajumbe wote na waandishi wa habari. Kwanza kabisa napenda nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mungu yote haya yasingetokea. Tunasema yote aliyosema mkuu wa mkoa tumeyasikia, aliyosema mwenyekiti wa wazee tumeyasikia. Tunaahidi kwa dhati ya moyo wetu kwa niaba ya wenzangu wote wazee kwamba tutakwenda kufanya kazi. Hatutaangalia ukabila, hatutaangalia sura, hatutaangalia hali yoyote ile. Tutatenda kama haki inavyosema. Na kwa sababu tumeamba kwenye maandiko ya Mungu, tutakuwa na hofu ya Mungu. Tutafanya kazi tukiwa na hofu ya Mungu.
Mimi naitwa Juma Zuberi Mgendwa, mjumbe niliyoapishwa siku ya leo. Kwanza nianze kwako mkuu wa mkoa kwa shukurani kubwa sana, pamoja na rasi, msajili wetu na viongozi wote mliomo humu ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Nianze pia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri mkuu wa mkoa umenifahamu kwa muda mfupi sana, lakini nimshukuru Mungu kwamba nilikoanzia kweli nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sinza A, lakini nimeweza kushiriki kwenye nafasi za kuwaongoza wenyeviti wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam katika miaka 10. Kwa hiyo zoezi hili la kwenda pia kutoa changamoto na migogoro ya ardhi, nikiri kabisa mkuu wa mkoa amesema kwamba katika uchaguzi huu tumeangaliwa na historical background zetu. Mimi niseme asante sana, lakini nikuahidi mbele yako pamoja na wajumbe wenzangu tukafanye kazi kwa uadilifu. Bahati nzuri huko nilikotokea changamoto hizo zote nazifahamu, hasa katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, hususan katika wilaya zote 5. Na imani na naomba Mungu akatusimamie tukatende haki kwa kila ambaye mwenye haki apewe haki. Tusijali nafasi ya mtu, ima kwa pesa yake au kwa sura yake. Sisi tukaangalie sheria inasemaje na haki ya msingi ya muhusika. Bahati nzuri tunaambiwa wazee ni dawa, basi tukawe ndio dawa ya busara kwa kumshauri mwenyekiti wetu ili hatimaye haki itendeke bila kunung'unika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikushukuru tena kwa mara ya mwisho, niseme asante sana.